Ubuheri wa afya mtazamaji wa Flow Habari hapo ulipo, mimi ni Flow ni Vitus, karibu. Hiki ni Kidokezo. Kwanza usisahau kusubscribe, kukomenti, kulike, kushare video zetu, kubonyeza alama ya kengele pia kwenye video zetu kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Kumbuka hiki ni Kidokezo, mimi na kudokeza yaliyojiri katika mitaa, nchi mbalimbali pamoja na dunia kwa ujumla wake. Yote kwa yote, ungana nami upate kujua nini kimetokea huko mjini bana. Hapo ulipo kaa tayari. Sikia hii hapa. Nchini Kongo kuliripotiwa kuwa na matukio ya mauaji, yaani kukata viungo vya mwili wa binadamu, pamoja na matukio ya ulawiti, pamoja na matukio ya ubakaji yakiambatana pamoja. Sasa nini kimetokea baada ya matukio hayo hapo? Cha kushangaza, katika baada ya matukio hayo, vijana wenye umri wa miaka kuanzia 17 mpaka 30 ndio wahusika wa matukio hayo hapo, ambapo mpaka sasa vijana takriban 117 wamekamatwa na ndio wahusika wa matukio hayo ambayo yalikuwa yakiendelea nchini humo. Vijana hao mahakama ya Kongo imepitisha hukumu ya kupata hukumu ya kunyongwa, ambapo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025, sio na kumi na 2025, yani mwaka huu, vijana hawa wataenda kunyongwa kuanzia hapo siku ya kesho. Vijana hawa wataenda kupata hukumu ya kunyongwa kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na mahakama nchini humo. Uongozi wote wa juu ikiwamo mahakama pamoja na rais nchini Kongo wamepitisha hukumu ya vijana hawa kunyongwa kutokana na matukio walioyafanya ikiwamo uuaji, ubakaji pamoja na ulawiti nchini Kongo. Ni moja ya matukio ambayo yanakosesha amani sehemu fulani. Imagine hapo ulipo unapita mtaani unakuta kuna mtu amekatwa viungo. Imagine hapo mtaani kwako unapokaa unakuta kuna mtu amebakwa mpaka amefariki. Ndiyo matukio ambayo walikuwa wakiyafanya vijana hawa wenye umri kuanzia miaka 17 mpaka 30. Wanatia huruma kutokana na hukumu walioipata, lakini ukiangalia hukumu walioipata inaendana na matukio waliokuwa wakiyafanya. Hukumu imepitisha kwamba vijana watanyongwa hapo siku ya tarehe 15 Januari 2025. Hukumu yao watapata hukumu ya kunyongwa. Hii ni taarifa ya kuhuzunisha kidogo, ila ni jambo la kushangaza. Kwa nini vijana hawa na umri waliokuwa nao wanajihusisha na matukio haya? Wengi wao mara nyingi huamini ni matukio ya ambayo huambatana na imani za kishirikina, yaani mtu kukatwa viungo vya mikono huambatana na matukio ya kishirikina. Viungo kama mikono, viungo kama miguu, viungo kama masikio huambatana na matukio ya kishirikina, ambapo wengi wao huamini kwenye imani za kitajiri, wengi wao huamini kwenye imani za kupata nafasi kubwa katika uongozi. Sasa hawa vijana nini kipo nyuma yao mpaka wakajihusisha na matukio haya? Kumbuka hiki ni Kidokezo, sisi tunakudokeza. Habari zikikamilika kutoka Kidokezo, Kidokezo kitakudokeza kwa mara nyingine tena. Mtazamaji wa Flow Habari, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, lakini comment yako hapo itupe ukituambia, je, hukumu ya kunyongwa imeambatana na uhalisia wa vijana kutokana na umri wao walionao, matukio walioyafanya katika jamii? Usisahau kutuma komenti yako ikijibu swali hilo hapo. Vijana hawa wamepata hukumu ya kunyongwa. Hukumu ya kunyongwa inaambatana na inaendana na umri wao na matukio waliokuwa wanayafanya. Je, ni sahihi kwa mtu kupata hukumu ya kunyongwa ikiwa amehusika katika matukio ya ulawiti, ikiwa amehusika katika matukio ya ubakaji, ikiwa amehusika katika matukio ya ukataji na uuaji pamoja na kuchukua viungo vya binadamu mwingine na kuvipeleka kusikojulikana? Hiki ni Kidokezo na mimi ni Flow ni Vitus. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu panapobidi. Unabonyeza alama ya kengele, ni jambo la msingi sana kwa wewe msikilizaji wetu wa nguvu sana wa Flow Habari. Mimi nakudokeza na kuacha kama hivyo. Uwe na 2025 njema yenye mafanikio kwako. Bye bye.